Hello guys, hope mpo salama popote mlipo. Tupo ndani ya Rose Selina Show. Leo nimeitwa hapa rafiki yangu sana, dada yangu, tumekuwa na wao sana kwa muda mrefu sasa. Ameniita sana nikasema acha leo nikuje nisikie chenye ameniitia, amenitafuta sana. Nimekuwa mtu wa kutembea sana, ni kama anatembea sana, sijui sipatikani. Bado hapo nataka kuongea kidogo kuhusu mashamba, wale wenye wanahitaji mashamba. Tuko na hiyo shamba yenye iko Isinya ni ya 50 by 100. Tuko na hiyo yenye iko side za Nakuru, place inaitwa Pwani. Hiyo iko plot kama sita za 50 by 100. Hiyo wanauza bei mzuri sana, hiyo wanauza na 350, 350K. So hii ingine yenye iko Isinya, hiyo nayo, hiyo iko na bei kidogo, hiyo iko na 3.5. Kuna shamba ingine pia iko Malaa hapo Kangundo Road. So mwenye kama kuna mtu anahitaji bado unaweza ukanipigia simu ndio niweze kukuelezea vizuri ama niweze kukuambia kunaenda aje ama kukoaje. Ya, nimefanya research. So maybe mtanitafuta hapo kando. Sasa leo nataka nisikie nimeitiwa nini. Nataka amenitafuta eh? Mpaka nikaona wacha tu nikuje kwa hata si kupenda siku hizi by the way ni najaribu tu kutafuta unga so situlii yeah.
Eh, huwezi tulia. Nakwambia Rose, siku hizi wewe ni gold. Haupatikani, haupatikani.
Sasa nikikuwa available sana unaona shida inatokea pahali ya.
Haki nimekutafuta like one week. Yeah. Lakini naona unaendelea poa.
Hapo nashukuru Mungu.
Naona unaendelea poa, naona unashughulikia watoto. Naona unatafuta, unazunguka huku na huko kwa sababu nimeona adverts mingi. Saa zingine nikifungua hii TV unajua, ni tumesubscribe kwako. Ukiwa video inakujanga hapo ya kwanza. So unaona umeanza ma adverts manini. So Rose, congratulations.
Asante.
Lakini wewe natafuta kama shilingi moja. Niko na 99 bob, hiyo shilingi naitafuta ipatikani. Najua bila hiyo shilingi siwezi fikisha hiyo mia.
Ni kujaribu tu kutafuta unga. Si unaelewa life vyenye iko so nikikaa hapo itakuwaje?
Eh, lazima utafute.
Kila kitu ni mimi sasa lazima nitie bidii. Yeah.
Lakini naona bidii kweli unatia.
Inabidi mami, hakuna la kufanya.
Watoto wasikose kitu cha kukula, wasikose mahali pa kulala, wasikose kwenda shule na mama yao wako.
Kabisa, kabisa. True. Ndio hiyo.
Yeah.
Yeah.
So Rose, tumefanya nikuite hapa, nikutafute hivyo sana. Ni kwanza nianza kutafuta sana wakati unakumbuka juzi Ezekiel ametoka ndani akakuja hapa kwangu.
Weh!
Amekuja hapa kwangu akaelezea Jay venye kumeenda, makesi zenye zinamfuata. Najua Rose huwezi kuwa hujaona.
Niliona sija.
Najua huwezi kuwa hujaona, lakini mbona kimya? Wewe unyamaza sana.
Sasa unataka
Sasa unatokea unasema pole kwa kushikwa, hata kusema tu pole tu.
pole. Pole nilisema. Pole. Pole nilipeana pole.
Ai, lakini hiyo pole ulipeana. Okay, so hebu tuelezee kwa nini haushughuliki sana na hii mambo?
We.
Unajua huyu ni baba wa watoto wako.
Sa nitashughulika nifanye aje kusema ukweli? Ah ah. Sa nitashughulika aje? Huyu mtu unaona hiyo miezi yote kutoka ilikuwa hii kitu ilianza nini? August ikiisha, si ndio? Haya. Hii story yote September yote imeisha. Oktoba imeisha. November ndio hiyo. Sasa huyu mtu hataki kubadilika. Huyu mtu tumeenda nyumbani kwao, tumetafuta wazazi, tumetafuta ndugu zake, nimetafuta dada zake, nimetafuta mapasta, nimetafuta mabishop, nimemtumia marafiki, nimemwachilia hivyo nione kama atabadilika. Si unaona kitu yenye ilifanyikanga pale wakati alileta msichana pale, mi sikutaka vita mingi, nilimuondokea kwa sababu sikuwa nataka mambo mingi, sitaki kurevenge, sitaki mambo mingi. So nilikuwa namuondokea nione kama atabadilika. Nimenyamaza hiyo yote, unaona tulitoka hapo na watoto tumeenda kuwaso huko, bado mtu amenyamaza tu. Eh? Yaani umemnyamazia hivyo, bado hachoki, anaendelea ni kufuruga matusi nini, mkipatana na yeye ni funjo, yani eh? So sasa inafikanga pahali unaona pepo zingine si za kunyamazia.
Za kuondokea. Venye nasemanga.
Kuna pepo si za kunini.
Kuna pepo zenye si za kunyamazia by the way, ndio unaona unanyamaza lakini unaona yani hakuna change. Bado kiburi iko huko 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 juu, mtu anataka atoboe mbingu na kidole. Eh? Kwanza kama kuna kitu iliniuma mbele, acha tu nikuambie ukweli. Unaona hii furugu yangu na hizo zingine zote, nilikuwa nimemwachilia arukaruke venye anataka. Hiyo kitu haikukuwa hiyo, vitu zingine unaachilia tu. Lakini unaona hii huyu kijana huyu Amand, yaani hiyo kitu iliniuma kwa sababu, hebu jiulize kama ni mtoto wako, wewe ungefanyaje? Kama ni mtoto wako amefanyiwa hivyo,
Enyewe ako hapa kufanya vizuri.
Ni wapi huko jameni alikuwa anagonga mtoto wenyewe? Hiyo si ni kumharibu?
Hapa kufanya vizuri.
Hiyo kitu haikunifurahisha na iliniuma sana kwa sababu najiuliza mimi niko na mtoto vijana. Nikipata mtu amefanyia kijana wangu hivyo au wavulana, nitafanya aje?
Utafurahia.
Siwezi nikafurahia. Sana imefika pahali tukaona bado hayachoka, wanatufuata, anamfuata, amemfuata, anafanya. Mpaka unasikia ndio huyo alikuwa area, yani hiyo area kwetu hiyo amekuonekana huko. Mimi niliripoti, niko na ombi. Bado nimenyamazia kila kitu. Eh? Kijana ndio huyo anamthreat, anataka hata kumaliza na bado amevunja laptop, amemchapa, eh? So ilifika pahali tukaona sheria iachiliwe kidogo, ifanye kakazi kandogo tu tuone kama kuna change.
Ni kweli, na kama ni mwanaume kamili, hapo labda maybe amejifunza. Sasa kulingana na venye alikuwa anaomba mkutane akiwa hapa, alikuwa anaomba mkutane muongee, kwa sababu saizi anasema ako ready kuachilia kila kitu, kupea everything, heri akupatie kuliko.
Hiyo ni kusema umjui, haujui huyu mtu
Okay, najua wewe ndio umekaa na yeye unamuelewa vizuri. Lakini unaona at least this time ameshikwa, amepata hiyo adabu na alikuwa anasema venye amefinywa huko ndani ni vile hajaifinywa.
we.
Sasa hauwezi linganisha, unaona ile ingine alikuwa anaomba tu msamaha kuomba tu for the sake of Daniela ameenda. Saizi ni ameshikwa, amefinywa, amepigwa huko ndani. Bado haumwamini,
Namwamini na matendo, nitamwamini kwa matendo. Saa hii sitaki mtu ai maneno sasa itasaidia nani saa hii?
sio kwa maneno. Anyway, Rose, na tangu utoke kwa ndoa una glow. Eh?
Mama sitaki stress.
Uko single, una enjoy.
Niko single na enjoy sasa.
Naona mpaka uliamua kutoa kitambaa.
Niko single na enjoy.
Siku hizi una glow. Mm?
Si ati nimetoa kitambaa by the way.
Mm. Eh, umefanya nini?
Sijatoa. Ninataka kujaribu nione kama kuna different.
Ai, kuna difference. Hujaamua huko nje? Hujasikia comments?
Lakini
Mm.
unajua kuna venye watu wanabebanga wengine.
Mhm.
Kama huyu Ezekiel anakubeba hivyo kwa sababu yani anaona umeokoka sana sana, huwezi fanya kitu kibaya, unaona?
Aha. Mm.
Like kurevenge, huwezi ukarevenge, hauwezi enda kupigana pale, hauwezi simama pale na matusi, hautaenda pale na petroli wachome, hautawatumia wakora wawagongagonge miguu, unaona?
Mm.
Sasa mtu anatake advantage inakuwa too much. Haoni umetoka pale unahangaika huko, hataki kujua, yeye analilia tu pesa. Haoni yani, unajua shinda penye iko, huyu mtu hataki kujirudia like, hataki kukubali makosa yake. Na haoni kama kuna makosa alifanya. Yeye anasema hii mimi nita hand over, nitafanya mimi, yaani hakuna, sio hakuna makosa kubwa na ndogo. Mimi hata hiyo kitu sikusikiza sana by the way. Niliona ile ya polisi, mtu mwenye alikuwa anapiga nduru.
Wenye alikuwa anashikwa. Anasema, ai,
Hiyo ndio niliona. Unajua si kama imetrend mpaka TikTok. Sasa natumiwa inbox ka clip kandogo na
naonyeshwa. Naambia ameshikwa.
hawa watu nao akinasema asanteni sana. Hey, hawa watu wako randa. Kakitu kakitokea kama mimi sijajua. Unajua niko busy saa zingine nimeshikana.
Eh. Kuangalia simu ni shida.
Naona kakilipu hapo nimetumiwa naambiwa kumekuwa hivi, kumeenda hivi sasa. Yeah, the life. So huyu mtu hauwezi jua kama amebadilika ama hajabadilika.
Unaona?
Mhm.
Kusema, kila mtu anaweza akasema, amesema mara ngapi? Anasemanga, anafanya, alafu anarudi, yani ana change.
We, nimebadilika.
Yani anarudi tu normal. Anajifanya amebadilika, ndio kitu yenye anataka ifanyike.
Mm.
Lakini hiyo ikisha nini, ikishafanyika, anarudi tu vile vile. Like sasa, saa hii ukiona ako chini, hauwezi jua kama ni vile aliwekwa ndani, hujui kama ni hiyo vyenye hiyo kufinya finywa anasema, hauwezi jua kama anaogopa hiyo kesi iko ndani, iko kwa court ya yes, maybe anataka umuondolee.
Mhm. Mhm. Eh, nataka umuondolee.
Yaani akudanganyilie, kuja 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 hapa sijui nini, nakupenda nakupenda, mi nisamee, unaona?
Mhm.
Urudi, withdraw ile kesi, unaelewa?
Mhm.
Hiyo nayo siwezi fanya. Kama una watchingi video zangu, kuja uwatch hiyo basi hiyo, utangoja sana.
Hauwezi withdraw.
Nimechoka. Ambele hata kama ni wewe. Unaona?
Mm.
Hauwezi jua kama ni vile ameona yani nani hayuko, sijui kama wako pamoja ama hawako pamoja, mi sijui na sitaki hata kujua.
Alinyamazianga hiyo story.
Sasa hauwezi jua, huwezi kuja all of a sudden useme mimi nimechange na nataka utu twende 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 twende.
Mhm. Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Hii ni process imeshikana na wazazi, imeshikana na watu wengi ya, na si kitu rahisi.
Mm.
Na sasa sina mbio.
Mhm.
Kama mwanzo hiyo kulia kwote nililia, sikukuwa na mbio, hata saa hii sioni kama niko na mbio.
Hata sahii huna.
Saa hii najitafutia unga yangu, hata kama napata 100 mi inanitosha, naridhika nayo na niko na amani.
Mhm. Eh, nasemanga heri heri ulie kwenye Range Rover, lakini umesema hapana, hautalia kwa Range Rover.
Heri ni wacha nichekee kwa baiskeli sasa, wacha yangu, wacha iende opposite sasa.
Cheka kwa baiskeli, cheke kwa hiyo miguu yako.
Wacha nichekee kwa baiskeli sasa. Hiyo miguu yangu sasa mimi mwenyewe.
Halafu Rose, kuna siku niliachanga kama umesema utaenda kuvaa hata trouser. Nakwambia na kwa video zako hivi nangojea nione Rose amevaa trouser. Kwani kulienda aje?
Sometimes unaongeanga tu cause
Ya hasira.
kuna hiyo mtu sasa, yani umekuliwa kichwa mpaka, yani hiyo upole yako mpaka unashindwa hata unakuwa, yani ai, hapana. Yani, yeah, ni life tu. Kwa sababu unaona sasa mtu amekuwa kiburi iko juu, yani mpaka hata unashindwa utafanya aje.
Mhm. Mm.
Umejaribu kunyenyekea, umejaribu kuenda kwa wazazi ndio. Nilishikwa na baridi, kuna siku nilinyeshewa ndio maana kifua inanisumbua.
Pole.
Unaona, umejaribu kunyenyekea, umeenda kwa wazazi, ndio hii kitu uone kama itasolviwa na wazazi, yani isichukue hatua refu, unaona?
Mhm. Mm.
Umejaribu kunyenyekea kwenda kwa wazazi, kwa ndugu zake, unaona?
Mhm.
Kwa mapasta, uone kama huyu mtu atabadilika, kwa siku anataka maneno ya koti.
Mm.
Lakini sasa nimefika pahali, hakuna otherwise. Sasa utafanya aje?
Mm.
Umejaribu kunyenyekea, yani umefanyiwa mabaya yote, lakini umejaribu kurudi chini uone kama,
Atabadilika.
unajua wanawake wanakuwa na shida moja, yani ni ngumu sana uone mwanamke anataka kuvunja ndoa.
Mhm.
Like sasa unatoka, utokangi kwako kama wewe venye ulitoka kwenu ukakuja hapa, ukaolewa, na umekaa hiyo muda yote, hauwezi amka tu, yani hata kitu ikitokea ati unataka kuvunja ndoa sababu maybe kitu imefanyika haraka hivyo, unaona?
Mhm. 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 Mhm.
Unasemanga, ah, labda ata change, labda ni mashetani, unaona?
Yeah. Atabadilika. Mhm.
Labda amekaliwa chapati, amewekewa madawa, unaona kama huyu mtu atabadilika.
Mm.
Na akikosa kubadilika sasa, unaona sasa hauna otherwise.
Sasa Rose, nikuulize hapo penye ulienda kuishi. Obvious najua maybe majirani wanajua kenye imeendelea.
Wanajua, si eti hawajui, wanajua.
Oh. Sasa wewe unacope up aje na wao? Kwa sababu lazima hata maybe saa zingine wakuhurumie.
Unajua sasa
Mm.
wako tu sawa na wale, hata wanakujanga sana sana kwa nyumba, wengi hata unasikianga wanaknock mlango, hii tumekuja kukusalimia, mi ni fani wako, mi vitu kama hizo. Majirani hata ndio wengine. Sasa nimekaa hapo sana hii kutoka ile time.
Mm. Eh, juu najua ulitokanga na siku inafuata.
Wakati tulitoka ile nyumba alafu nikatoka huko kwa sababu sasa hapo hakukuwa na security.
Mm.
Hao watu walikuwa wanajaajaa hapo.
Sasa penye nilienda after kukaa like 3 weeks, ni huyo landlord siku moja nikitoka hivi akaniita akaniambia, "Eh, simama kidogo," akakuja kwa mlango mbio. Eh, sijui sijawahi kujua, sikuwa nakujua. Nikamwambia hujai nijua na nimeishi hapa kwako na wewe ndiye nalipanga rent. Na tunapitananga na kusalimia. Hapana, sikukujua hivyo. Nikamuuliza nikukujua aje? Eh, niliona story yako, umeachwa na bwana, sijui nini. Aki nilisikia, nikamwambia watu wanaachangwa. Shida penye inatokeanga ni hizi vitu hazikuangi kwa social media, unaona? Sasa hata ukitupwa na watoto leo, watu hawawezi jua kwa sababu hiyo kitu haijawekwa kwa social media.
Social media.
Sasa hii bahati mzuri tulipatananga na nje pale, ndio maana hii kitu iko wapi kwa social media, na ndio maana imejulika.
Imejulikana.
Imejulikana. Akasema hapana, yani sikuwa najua kama wewe ni ilikuwa hivyo, mimi nini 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 uliachwa. Nikamwambia watu wanaachangwa tu, unaona? Akasema nimekuhurumia sana, sijui nini. Ah, hey, iko hivyo so nakipata na watu tu wananiambia hivyo, lakini nashukuru kwa yote kwa sababu kila kitu inakuanga na sababu yake.
Okay.
Yeah.
Sasa juu ulikataa kurespond kwa hiyo story ya Ezekiel.
Mnataka ni respond aje nyinyi watu?
Unajua, at least umemwambia, unajua alikuwa amesema vitu mingi hapo, amesema anataka kukuona, anataka kwanza hizo pesa zote zitransfer, haina haja iende bure, afanye.
Mdomo, mdomo.
Sasa mimi ningeomba tu kwa maneno machache urespond tu kwa hiyo maneno. Obviously lazima ataona. Juu si anajua uko na YouTube channel. Si ndio? Na hii kuna wakati alikuwa anapinga.
Sasa siku hizi I think yako hapo ndani.
Sasa nataka tu umrespondie kwa maneno machache venye wewe unaona ama venye wewe umeamua ama venye unataka.
Hiyo acha sita respond hapa. Tutapanga siku nitakuja kurespond.
Ama okay, sawa, usirespond, unamwambia aje? Juu sahii anateseka, analia kama mtoto.
Nalia.
Kuna wakati kuna saa
Unajua vitu zinabadilikanga. Unaona ile miezi yote mi nimelia, nimekimbia huko kwote, Kisii yote nimelia kama. Yaani unakaa chini tu unaona machozi inatoka. Si hata yeye alie kidogo aone vyenye mtu ana feeling akilia.
So message yako kwake ni lia kidogo.
Alie alie kidogo. Sasa mwanaume anaweza lia aje surely?
Okay, analia, si hata unamwona hata kwanza wakati alikuwa amekaa hapa. Juu amekaa hapa penye umekaa, yeye amekaa hapo mbele. Hapo kidogo. Analia, anatoa machozi.
Eh, hiyo mtu ni pretender.
Alafu aki Rose wewe ni mbaya. Unapigiwa simu unacheka na ile madharau ya aki Rose.
Unajua sasa nyinyi mlinipigia simu hamkuniambia mko set.
Ati
Na nyinyi hata mnatakanga kunichomea saa zingine.
sasa tusikwambie ndio, unajua hadi tukwambie tunakupigia simu. Na tukwambie ni Ezekiel utashika kweli?
Sasa mnaona tu mniseti tu.
Au mimi najua je pia alitumia akili hapo. Angekwambia kuna Ezekiel hapo ungeshika simu yake. Juu sasa Ezekiel alikuja hapa ushiki simu yake. Unajua alikuja hapa juu ya hiyo ushiki simu yake. Juu angekuwa hajai kuja huku.
By the way haikuja huku, si ndio? Si alisema huku ni kwa chokora. Like sasa hata mi nataka kuwa chokora kama nyinyi nitembeange kwa barabara sijui. Yaani aki. Huyo mtu si anaweza ongea. Sasa tena amerudi akaona hakuna pahali anaweza kuja tena ndio nitafutwe.
Unajua akuja kwa chokora. Lakini anyway, aliomba msamaha kama alikuwa anaomba na roho moja, mimi nilishamsamea.
Sidhani. Anyway, sawa tu.
Zile maneno zote aliongea ambayo mrefu mimi nilishamsamea.
Hata mi nilimsamea kitambo mama, sina ubaya, sina ubaya.
Sasa Rose, mimi nilikuwa nataka kujua ni why are you not responding? Sasa juu umerespond umesema alie alie.
Watu wote wananiuliza hivyo, watu wako kwa inbox.
Mimi niliona unaulizwa hivyo nikasema kwa nini ujibu?
Wacha niwajibu.
Nikasema lazima nikutafute ukuje uwajibu. Sasa nimeona jibu yako imekuwa short and clear. Acha alie. Two words. Acha alie. So mi Rose sina maneno mengine ya kusema.
Unaona sasa ukikimbilia, acha niseme kidogo, ukikimbilia kitu sana, imagine mimi nakuanga patient. Hata kama, yani, hata kama majaribio inatoshana aje, yani, mi hata ukinikosea like sasa wewe umenikosea kivyangu, eh? Like tumekosana na wewe, yani mi nakuanga patient, na takingi long, hmm? Na takingi long kutatua hiyo case, unaona?
Yeah. Yes.
So hata hii niko tu patient, nione venye kutaenda.
Maybe unaweza kataa kujibu akwambie kwenda huko.
Si unajua tu, huku kumbuka ile siku ya maua. Huyu mtu namjua by the huyu ni mtu ni pretender sana sana. Huyu niulize, nimekaa na yeye more than 10 years. Huyu mtu namjua ni pretend, anajua kupretend. Vile anakupenda, Ndio hiyo story, hiyo kisirani yenye iko hapo imuondokee, abaki tena afanye vitu zake.
Eh.
Ukishakubali hiyo na mmesema kila kitu iko sawa, basi. Hiyo tu, hiyo nao namjua nayo.
We.
Hey, hey, nani?
Acha tungoje tuone.
Hey.
Hiyo patient yako acha tuone kama itazaa matunda.
Anasema ati mi hata sina haraka. Unajua saa hii hata nimezoea. Nimezoea hiyo life. Nimekubali.
Mkubali. Umezoea.
Nimekubali sasa. Unaona, sometimes unafaa ukubali. Ujikubali tu.
Mm.
Ukiachwa tu achika. Yeah.
Na maisha iendelee.
Sawa utajua ama utafanya aje. So unaona vitu zingine
Mhm.
zinafanyanga watu wakuwe na fikira mbaya.
Mhm.
So mi naonanga kivyangu ni vizuri kukubali yenye iko. 'Cause unaona saa hii sasa hii kitu imeenda kwa sheria.
Mhm. Mhm.
Si tu nimembembeleza hiyo miezi yote nione kama atabadilika.
Mhm.
Akasema hatuwezi tukafunga hata nini inaitwa aje? Fly.
Alisema hivyo?
Alisema hatuwezi tukafunga hata sisi na okay, hiyo hata sio shinda.
Mm.
Lakini sasa mtu mwenye anasimama na karau anamuuliza kama amekuja kurokota zile 50 50 anarokotanga.
50-50.
Na unaona hao ni ma DCI, unajua wamemtafuta for long.
50-50. Mm.
Ripoti mingi sana nimepewa na wao. Wamemtafuta for long by the way, alikuwa anajificha hata.
Mm.
Lakini sasa kama anaweza akasimama awaambie hivyo na watu wenye wanaweza mkanyanga hivi na wamfunge na pingu wamrushe kwa gari. Sasa mimi ni nani nibishane na yeye? Hiyo maana naondokea. Cause hiyo mdomo yake ndio. Yeah.
Sawa Rose. Mi sina maneno mengi ya kusema. Umenijibu kenye nilikuwa inanisumbua kwa roho. At least nimetoka sasa.
Mimi wacha nikwambie, wacha sheria ichukue nini hatua sasa.
Mkono yake.
Cause sasa penye imefika
Mm.
ni vizuri hiyo iende tu vyenye imeenda.
Yeah.
Kama kuna kitu wanaamua tuamue pale hadharani. Kama kuna kitu inaamuliwa tuweke kwa kamera. Kama ni sheria ifanywe tu hivyo hivyo, cause sasa siwezi fanya vitu za giza, cause huyu mtu ni kigeugeu, anakugeuka saa hii.
Mm.
Anaamua leo, siwezi enda ati kando hivi ndio nifanye. Siwezi.
Mm.
Wacha kila kitu iwekwe kwa mwangaza ndio tujue ni aje. Yeah.
Okay. Sasa mi Rose kenye naweza sema sahii ni asante kwa kuitikia mwito wangu. Lakini nimekutafuta. Asante kwa kukuja, kunijibu swali yangu na may God bless you na kwa plans zako Mungu aendelee kukubariki. Kwa hizo adverts upate mingi na mingi na mingi na mingi, uendelee kuglow.
Amen. Amen. Amen.
Uvae trouser.
Aki wacha. Kwani hiyo trouser iko na nini?
Najua nataka kuona ukiwa umevaa trouser.
Hey, nakwambia. Yeah, najipata tu nimepigiwa simu yeye kuja pahali fulani. Ni Mungu, wacha niseme tu ni Mungu, si kupenda kwangu.
Ni Mungu. Mm.
Nasema tu ni Mungu na tunashukuru Mungu kwa yote.
Yeah.
Wacha tuseme kila kitu inafanyikanga tu na sababu yake na siwezi nika regret.
Mm-hmm.
Yeah, naachia Mungu yote. Na kitu ya muhimu hapo ni kujikubali.
Mm-hmm.
Hivyo tu.
Okay. So Mungu aendelee kuonekania hata kwa hiyo patience yako. Mungu akuonekanie na kujalie na akupatie jibu nzuri.
Amen.
Akusaidie uwaze vizuri na ufikirie na uamue kulingana na venye utaishi baadaye.
Amen.
Okay, so sijui tumalizia video ama nimalizie.
Nimalizie leo ndio umeniita hapa sana.
Okay, so thank you guys for watching the interview. At least hii kitu ilikuwa inanisumbua kwa heart yangu imetoka sasa. Ilikuwa inawasumbua pia, najua nimewarevealia hiyo uzito, kwa nini Rose hafanyi hivi, hafanyi hivi. So ndio amekuja mwenyewe amewaambia, and maybe you'll understand her cause yeye ndiye anajua Ezekiel vizuri, si kama sisi. Unajua sisi tumekuja kumuona kwa mtandao, na kama si kumuona hapo hatungekuwa tunamjua. So thank you guys for watching. Until next time guys, bye. And don't forget to subscribe in Rose Selina Show. Bye.